Nimekabidhiwa ofisi leo, lakini kama mtaweka kumbukumbu vizuri, baada tu ya uchaguzi tarehe 1 ya mwezi wa 11 nilianza ziara ya kutembelea vijiji vyote kwa lengo la kushukuru, na ziara ile nilifanya kwa muda wa wiki moja, tarehe 1 mpaka tarehe 7, pale tulipopata wito wa kuitwa bungeni kwa ajili ya taratibu za kibunge za kuapishwa. Kwa hiyo nilikatiza ile ziara na nilishindwa kufika katika vijiji vinne ambavyo nilishindwa kufika au nilishindwa kumalizia mikutano katika kijiji cha Kiegeani, kijiji hiki cha Kilindoni ambapo ofisi ya mbunge ipo, kijiji cha Dongo ambako mimi nazaliwa, pamoja na kijiji kimoja ambacho tulipata dharura tukashindwa kufanya mkutano pale, kijiji cha Kirongwe. Kwa hiyo ratiba ya kwanza tutakayoanza nayo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza mikutano hii katika vijiji hivi vinne. Baada ya hapo, wananchi watakaribishwa kwenye ofisi yangu, kwa sababu ofisi itakuwa iko wazi muda wote kama nilivyokwisha kuzungumza awali. Tutakuwa na mtendaji ambaye atakuwa yuko hapa ofisini muda wote, lakini vile vile katibu wangu naye vile vile atakuwa muda mwingi sana yuko hapa ofisini. Kwa hivi sasa nataka nipange ratiba, ni badala ya wananchi wengi kunifuata hapa nilipo, nitakuwa nafanya kazi katika ofisi zetu za kata, ofisi za watendaji kata kule. Nitaomba nipate eneo ambalo la kuwasikiliza wananchi wetu, ndugu zetu, kuhakikisha yule ambaye mwenye changamoto yote aweze kuniletea hapo. Kwa hiyo nilikuwa nataka katika kipindi ambacho nitakuwa nipo hapa jimboni, nitakuwa tajitahidi sana kuhakikisha kwamba katika kila kata ninakwenda angalau siku moja kwenda kusikiliza matatizo, kusikiliza kero, lakini vile vile na kushauriana na baadhi ya watu ambao watakuwa wanahitaji kumuona mbunge. Kwa hiyo hiyo ratiba nitakuwa naitoa kwa kadri nafasi ile itakavyokuwa inapatikana kwa kile kipindi ambacho niko hapa. Ingawa kwa hivi sasa tutamalizia mikutano yetu hii katika vijiji vinne, alafu nitaanza tena hiyo ziara ya kwenda katika kila kata kusikiliza kama kutakuwa na mtu yoyote ambaye anahitaji kuja kuonana na mimi. Kwa hiyo tutaanza na kata ya Kanga ambayo kwa siku moja tutakwenda kata ya Kanga, tutakuweko pale kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 6, alafu tutakuja kata ya Kirongwe, tutakuweko pale kuanzia saa 7 mpaka saa 11 jioni. Alafu siku itakayofuata tutakuja kata ya Baleni, na vile vile tutafanya kwa siku moja kata ya Baleni na kata ya Ndagoni. Tutakaa Baleni saa 3 mpaka saa 6, alafu tutakuja saa 7 mpaka saa 11 tutakuwa kata ya Ndagoni kwa siku ambayo tutakayoipanga. Taarifa hizo tutawapelekea. Lakini siku itakayofuata tena tutakwenda kwenye kata ya Mihurani pamoja na Kiegeani. Kata ya Jibondo itakuwa na siku yake ya peke yake, na kata hii ya Kilindoni kwa sababu iko hapa hapa kwenye ofisi ya mbunge, watu hapa wanakaribishwa muda wote watakapoona kwamba mimi niko maeneo haya, mtu anaweza tu akaja au akanipigia simu na simu yangu iko wazi, akaweza kufika hapa tukajadiliana masuala ya maendeleo. Asante.